Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Elizabeth Michael. Elizabeth Michael bwana ameweza hapa kujibu kuhusiana na watu mbalimbali ambao wamekuja kwenye akaunti yake hapa na kuanza kumwambia kuhusiana na vitu mbalimbali kwamba bwana, mbona unaonekana unamchukia Hamisa? Anakuwa na wajibu. Mange Kimambi amesema hivi na hivi, anakuwa na wajibu. Unaona bwana, kama kuna shabiki hapa amemwambia kwamba Mange Kimambi anasema kwamba wewe huna nyumba, akasema nimeposti hapo location ni Mbweni. Anasema waambie waende huko, alafu watakuja apewe mrejesho, yani atume watu wake waende Mbweni wakuulizia kuhusiana na mali ambazo yuko nazo kule Elizabeth Michael, alafu atakuja mpe mrejesho mwanadada Mange Kimambi. Unaona bwana, anasema kule Mbweni ni kwa wastaafu mabosi, hakunaga janja janja, yani vitu vimenyoka. Lakini pia kuna shabiki hapa akaja akamwambia kwa nini umeita gari la Hamisa Mobetto Range? Kwa nini umeita ni mabati? Elizabeth Michael akasema yani hapo yeye hamna kosa lake. Yani hapo hakuna kosa. Ni kama vile kusema kuita chips ukaita viazi. Sijui umeshanielewa? Yani badala ya kuita chips ukaita viazi. Kwa sababu kwenye chips kuna viazi. Kwa hiyo akasema kwamba kwani range inatengenezewa nini? Si mabati? Kwa hiyo sijaita range, nimeita mabati. Kwamba wengine si wapenzi wa magari, yani si wapenzi wa mabati. Ni sawa na mimi sio mpenzi wa viazi, akiwa na maana si mpenzi wa chipsi. Elizabeth Michael ndo anajitetea hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba, akamwambia Elizabeth Michael kwamba mama shughuli umependeza. Elizabeth Michael akaja akamwambia asante sister. Huyu akaja akasema kwamba sisi hatupendi mabati. Elizabeth Michael akamwambia kwamba hatuna maelekezo mapya, maelekezo ndo hayo hayo, yakishatoka yametoka. Huyu akaja akasema kwamba hampendi mabati, hamna hela. Anasema msema ukweli, mpenzi wa Mungu bwana, mmefulia tangu Komba afariki dunia. Jamani, kwamba eti Elizabeth Michael amefulia toka Kapteni Komba afariki dunia. Huyu akaja akasema kwamba mbona herufi kubwa sana Mama G? Mbona umeandika kwa herufi kubwa Mama G? Kwa sababu ameandika hii kwamba hatuna maelekezo mapya kwa herufi kubwa. Kwa sababu kwamba hebu kumbuka nini ulimwahidi Yesu Kristo. Pengine kuna wakati ulikuwa kwenye matatizo ukamwahidi kumtumikia Yesu Kristo. Lilipotokea jina lako alilia kwa uchungu mno, kwa uchungu mkubwa. Usiseme wengine wakimwimbia Yesu Kristo inatosha. Kumbuka huwa tunapitia matatizo. Anasema kwamba nakugeukia Mungu kwa nguvu siku zote. Hapa sijui alichokiandika ni nini. Ujumbe wake ni kuhusiana na Yesu, lakini ile relationship ile connection kupata na kitu ambacho amekiweza kukiandika Elizabeth Michael ndo anashindwa kukipata. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hivi jamani, mimi naomba tu tuangalie sura ya LULU na hayo macho jinsi alivyo, kama kazaliwa jana, tusimfananishe na Hamisa Mobetto mkavu yule. Anasema kakomaa mwanamke kaa bibi kama bibi Mwenda, alafu LULU ni mfupi jamani, watoto wafupi siku zote ni watamu nyie. Endeleeni kutambulishwa mashemeji kila mwaka. Sisi tuko na DJ wetu aruke na apae, akitua tunaye. Unaona bwana. So huyu hapa anasema jamani, hivi Elizabeth Michael ni wa kumfananisha na Hamisa Mobetto, mtu ambaye tayari age go, ukimwangalia sura yake kama Bi Mwenda. Akaja akasema kwamba kasheshe basi, kwamba kesheni basi mkimuomba, kwa maana hamjui saa ipi atakayokuja Bwana wenu. Kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mvuvi atakayokuja angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvuja. Kwa hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa siku msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Okay, naona huyo anaandika sana kuhusiana na Mungu. Kwa sababu kwamba Ndio nimekuelewa. Ukiambiwa ukweli unajifanya mwerevu wa kujibu, kumbe anakuumaga. So huyu hapa anamwambia Elizabeth Michael kwamba ukiambiwa ukweli unajifanyaga wewe ni mwelevu wa kujibu, lakini kumbe inakuumaga sana. Huyu akaja akasema beauty with brain Mama G. Kwa sababu kwamba hiki kitoto ndo kina waumiza watu roho. Kwa sababu kwamba mimi mama wa bwana harusi ni kama dada wa bwana harusi. Yakaja akasema kwamba mpaka nifungue fake account ni kucomment kwamba ni kucomment kukusifia, waja wanaenda kusema kwa mke wangu. Wanaume wa mitandaoni hakufai, kosa langu liko wapi? Sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba umenyoka kama karido ya Mwananyamala. Anasema kwamba ya Mwananyamala Hospital pale, shikamoo Uturuki. Anasema bora ungebaki vile vile kwa sasa hivi mama la mama hapana. So watu wanamwambia hapa Elizabeth Michael kwamba sasa hivi amenyoka kama hii ni korido au karido. Mwingine pia akaja akasema mimi nazeka, wewe unakuwa binti mdogo. Kwa sababu kama Mange Kimambi anasema ulishawahi kutoka na Captain Komba. Mwingine pia akaja akasema hongera mama. Huyu ni Petimani wa kuacha, akasema hongera mama wa bwana harusi. Nadhani msimamizi wa bwana harusi kafika. Kwa sababu kwamba hivi Majizo kasepa, wewe na Mobeto mtagawana mali. Okay, anasema kwamba hivi kwa mfano Majizo kasepa, wewe na Mobeto mtagawana mali. Akanyosha mikono juu. Lazima wagawane sababu wote wamezaa na Majizo. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.